We dada, njoo kidogo. Nilikuwa nauliza kama utanisaidia na maji ya kunywa.
Eh, kwetu ni tu pale.
So unaishi kwa huu mtaa?
Eh.
Mm.
Eh, kwanza wewe nani? Unafanya nini saizi hapa usiku?
Hii si muda wa kuulizana maswali. Wewe twende nisaidie na maji ya kunywa kama utanisaidia nayo.
Sawa.
Hata kwenye siende na ukitaka hata sasa hivi mimi naenda kumpa talaka.
Wacha.
Kwa vile si ingekuwa yani ni ule mtoto tu, yani ingekuwa si ule mtoto. Yani acha tu.
Yaani baby, kumbe tuna mtoto.
Eh, na mtoto ndo maana unaniona.
Lakini sinajua mambo yako.
Hmm? Au vipi?
Siwezi mind hata akiwa na mtoto, sinajua
Au vipi? Mambo ni humu tu.
We kaka.
Wasemaje? Sababu hata usalimii. Mtu anapita tu hii, yaani mtu anapita tu. We kaka. Kama umetumwa, mwambie waliokutuma hichi ni chuma. Unanielewa? Kuhusu
Msichana ananisinya. Mimi nilikuwa nadhani amekufa, kumbe bado ako hai. Sasa itabidi niende kwa yule mganga mkubwa nimwambie. Kuna msichana anaitwa Ivy. Sasa nataka unisaidie.
Ni msichana yupi anayekutatiza? Hapa kwa Sakandura hakuna kitu yoyote inaweza kukutatiza.
Msichana ananisumbua kama anaenda kulala, kila usiku ananitokelezea.
Kwambia nini we msichana? Nilikwambia usifuatilie maisha yangu. Sasa wacha nitakuonyesha. Alafu we mama Sandura, si kwamba sikujui na kufahamu vizuri. Kumbe pia wewe uko nao.
Wale ni kama watoto wangu, viumbe vyangu mimi ndo nimewaumba.
Msichana, nilikwambia nini kunifatafata? Na kama waitaka utaipata tu.
Kwani niko wapi jamani? Sandra! Sandra! Ai! Sandra!
Mbona nakutafuta kila pahali lakini sikupati? Na nilikuwa nimeshamaliza kupika nitaka uende ukakule.
Hapana dada, mimi nataka kwenda nyumbani.
Sasa nimekuuliza mara nyingi, kwenyu ni wapi?
Hapana dada, mimi sitaki kwenda kule, nataka kwenda nyumbani. Na hisi kuna kitu kibaya kimefanyika nyumbani kwetu.
Sandura, Sandura. Sikiza we dada. Nenda akamsaidie mamako nyumbani. Umpikie chakula kale na uache mambo ya uchawi. Uchawi? Sandura, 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 Sandura swamke. Sandura, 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 Sandura rafiki yangu. Sandura, amka. Sandura, sitaki kukupoteza. Sandura, Sandura tafadhali. Sandura, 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 Sandura jamani. Jamani, jamani, sasa nimejifanya. Sandura, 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 jamani, Sandura amka. Sandura, Sandura. Niache!
Niache! Wewe ni nani? Na unataka nini kutoka kwangu?
Sandura, umenisahau.
Wewe ni nani? Na unataka nini kutoka kwangu? Mimi siitwi Sandura, naitwa Sandra.
Lakini si mimi ndio ule rafiki yako kukusaidia ile siku.
Sikujui, acha uongo. Mimi naitwa Sandra, siitwi Sandura na tena sina rafiki, nina rafiki mmoja aliyeitwa Sakandura ambaye ni mama yangu. Ondoka, sikujui, ondoka. Ondoka! Ondoka! Ondoka. Mama. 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 Mama.
Kijana, uliona sitakupata sio? Eh?
Mzee, kuna kitu kinakuwashawasha. Nimekuacha huko unanifuata hadi hapa. Alafu umetupeleka hasara. Zile nyumba tumebomoa kwa ajili yako. Hauogopi wewe?
Sasa wewe ukaniharibia madhabahu yangu alafu unafikiria nitakuacha tu.
Vitisho pelekea watoto huko, sawa? Nitakuja nikufanye kitu cha ajabu. Kwanza hebu mimi
Kijana, ulikuwa unajifanya si ndio? Ulikuwa unajifanya unaongea sana ombea ombea sio? Ongea sasa. Si ulijifanya wewe ni mwanaume unakuja na kipanga chako unaninyoshea nyoshea eh? Ukafikiria mimi ni maembe sana sio eh? Ulijifanya sana mwanaume unakuja na kipanga unanichebedua sio eh? Ah, sasa nenda kawatangazie sasa, kawatangazie sasa. Nakwambia hivi vinywele vyako vilikuwa vinakusumbua. Mbavu wewe.
Pole sana na kuhurumia kijana.
Wewe. Wewe mzee wewe uko wapi? Wewe mzee wewe. Tokea. Tokea. Unanifanya mimi siongee. Kuja. Kuja tupigane, kuja tupimane nguvu sasa. Njoo. Njoo. Kuja. Kuja, kuja. Kuja. Bahati yako ushapotea, bahati yako. Yaani ninge kufinya. Kila mahali penye naenda unanifuata, penye naenda unanifuata. Tutapatana. Tutapatana. Sisi ni people.
Niambie rafiki yangu.
Nimekuona mtandaoni Mabamburi TV. Unawika sana.
Ndio.
Kuna mtu ananishinda kibiashara na sitakubali hiyo maneno.
Mtu gani huyo anakushinda kwa biashara?
Ameenda tu Kidui kadawa kakidui hapa anataka kuni overtake mimi kibiashara.
Sikiza, mimi ndio mganga Mutisia. Hakuna mtu ananiweza mganga Mutisia.
Nataka niongoza kila simu ya kazi ni mimi pale kwa hiyo uwanja.
Ah, hiyo ni mbona matatizo madogo hayo. Eh?
Na hata kama kuna wengine vunja zao zivunjike.
Sasa wewe fanya hivi. Mimi story kama hiyo mimi ukiniletea, mimi nakutengenezea mambo yako salama. Unaona? Sasa wewe bora wewe unataka kila kazi unapata wewe.
Nataka hao watu wote waanguke chini. Kazi zote ni mimi.
Uanguke chini. Kazi zote zikukujie.
Wakuja kwangu.
Mbona kazi rahisi hiyo rafiki yangu? Hapo umefika kwa Daktari Mutisia.
Kuna mwingine alienda Kitui akaangusha tu mmoja, hiyo dawa ikaisha nguvu.
Eh? Sasa wewe fanya hivi. Mimi hapa hata unajua haina haja tuongee sana kwa sababu mimi kila kitu changu nakuanga nimeweka ready. Unaona? Hata dawa yangu iko ready. Unaona? Wewe fanya hivi. Wewe niangalie tu kama 500,000. Mimi ukinipatia 500,000, mbona nisikutengenezee Sita tosha basi hiyo.
Ah, nakupa sita, nakupa sita. Sita kabisa nakupa.
Tosha, kila kitu inakuwa sawa sasa. Hiyo pesa.
Hiyo pesa nakuwekea kwa account, soma account.
Yeah, weka 22.
Hata afadhali nimekukuta wewe.
Mama, kwani kuna nini tena? Eh?
Mganga mtapeli wewe.
Sasa mambo ya uganga ya utapeli imetoka wapi tena? Eh?
Mwanzo nikuulize mume wangu yuko wapi?
Rafiki yangu, kidogo kidogo, tupatie excuse kidogo. Sawa, tutaongea. Sawa rafiki yangu.
Huyu ni mganga mtapeli.
Sawa.
Wewe mganga mtapeli, umetapeli watu wengi sana. Mume wangu yuko wapi?
Mama, subiri mama. Mbona unaniharibia customer wangu? Unaona customer wangu amekuja hapa na uganga utapeli unakuja na
Tena ningejua ni customer wako ningekuharibia kabisa. Nakuuliza mume wangu yuko wapi? Wewe ndio unatembea naye, wewe ndio rafiki yako. Yuko wapi?
Sasa sikiliza mama, kuja chini mama. Mbona unaongea sana?
Hey.
Subiri nikwambie mama.
Ngoja nikunje hii nguo.
Unataka kunipiga kwangu?
Nakuuliza mume wangu yuko wapi?
Sasa wewe fanya hivyo. Angalia.
Akitoka nyumbani anasema anakuja kwako. Akitoka kwani kwako kuna nini? Kwako kuna nini?
Mama, mimi mume wako sijamuona tangu jana aondoke. Alikuja kwangu asubuhi akaniambia naenda bezi ya jaba kuchonga. Unaona?
Umefanya hata mwanaume wangu aniachie hata pesa ya chakula.
Mimi
Kidogo aenda kwako. Kidogo kwako. Kidogo kwako. Leo utaniambia yuko wapi?
sasa sikiliza. Angalia, wewe fanya hivi. Eh?
Sifanyi lolote.
Hivi.
Hapa sifanyi. Hapa sifanyi. Nataka mume wangu, sitaki kufanya.
Wacha nikwambie basi mali mume wako wako, lakini wacha kushautia watu ati mimi mganga mtapeli.
Kumbe wewe ndio naye, ushamtapeli wewe.
Hii ndio biashara yangu.
Ushamtapeli wewe.
Wewe mama vipi? Hii ndio biashara yangu mimi nafanya hapa kijijini.
Mimi mamako. Mimi mamako.
Sasa wewe ona mume wako ako na msichana mwingine ni juzi anaishi naye huko juu. Sasa wewe fanya hivi, wewe nenda kwa ile kona ya tatu pale. Ukipiga hii kona pale karibu na ile mti kubwa karibu na transformer, ingia na hiyo nyumba ndogo, ulizia hapo utampata mume wako. Sasa hapana kuja kunipigia mimi kelele kuniharibia biashara yangu. Angalia umenifukuzia mgeni wangu.
Kumbe wewe yuaja kwako kila siku kwa sababu unamtafuta msichana, si ndio?
Mimi namtafutia msichana. Mimi nakwambia tena uende utampata, alafu nasema We mama, kumbe una kisirani na mimi.
Si ndio?
Ushindwe pepo wewe.
Utanipeleka. Utanipeleka wewe. Umetoroka. Umefanya vizuri ukatoroka, ningekushika wewe. Mwanamume mzima tu hapo. Yapoteza tu wanaume wa watu. Muone vile. Kuchukua wanaume wa watu utafuta bibi wao. Na nitakuja huko usiku. Siogopi lolote, mwanamume mtapeli wewe. Muone baba nyamaza. Lazima nitakuja muone vile mshanzi mkubwa wewe. Ningekushika wewe. Ungeingia hata kwa 18 zangu ungeona wewe. Pumbavu sana na nitakuja. Mbona umekimbia? Mbona umekimbia? Tunga simama.
Aretu, aretu, aretu. Nikwambia mimi nitakuja. Nikwambia nitakuja. Awenyeke, awenyeke. Aitu. Nilikwambia nitakuja. Nilikwambia nitakuja tu. Umenifuata mpaka huku. Unataka vita? Unataka vita sio? Wewe unijui vizuri wewe.
Yaani ukumbuki nilichokufanyia, bado unaendelea na uganga wako. Sasa wacha nikuonyeshe.
Huwezi fanyia lolote, we mchumba tu. Huwezi nifanya lolote wewe, mtoto wa 200 tu.
Sasa wacha nikuonyeshe.
Unionyeshe nini mimi?
Niko wapi huko? Niko wapi lakini? Ni nini sasa? Kitu gani? Jamani. Sasa hapa nikashikwa hapa itakuwaje sasa? Jamani. Jamani. Niko wapi huku jamani? Jamani. Jamani nikijashikwa mimi itakuwaje hapa?
Aje. Inakuwaje rafiki yangu bwana?
Poa poa, vipi?
Ai. Haji. Kwani kunaendelea nini bwana?
Kwa nini?
Umepesa lini kwenda kwako?
Kivipi yani?
Sasa sikiliza bwana. Unajua nini? Bibi yako bwana amekuja bwana. Amenikuamia bwana, anasema nimuonyeshe penye huko bwana.
Sasa yeye kama nani anakuja kuambia wewe? Wewe kama nani?
Eh?
Wewe kama nani anakuja kuambia wewe?
Sasa wewe unasema nini? Mimi mwenyewe ameshika mashati hivi. Eh? Ameshika mashati mimi mpaka hata hivi mimi sijalala kwa nyumba aje.
Ananiulizia mimi.
Hapo nyumbani mimi.
Jana.
Jana jana.
Sasa jana na mimi amekuja paka nilikuwa nimeenda kwa beshti yangu kule, alikuwa anataka nimtengenezee. Si unajua mimi mambo yangu hii bado sijaacha. Eh? Sasa amekuja beshti yangu anataka nimtengenezee ile mambo ya madawa dawa yake. Lakini mimi nataka bado tunaongea, tunaelewana na rafiki yangu mambo ya pesa. Mke wako ndio yashafika bwana. Eh? Wife wako ashafika na mtoto. Ananishika mashati, anasema nipeleke penye mume wangu wako. Wewe ndio umepoteza wanaume wangu. Eh? Mpaka mimi nashangaa bwana. Wewe fanya hivi bwana. Mimi sitaki maneno aji bwana. Wewe enda nyumbani kwako bwana. Eh? Angalia familia yako bwana. Eh? Hata kama umepata kanyangarira kengine huku nje bwana. Angalia nyumba yako rafiki yangu.
Wewe bwana msinisumbue. Mimi kama nyumbani nitaenda kwa muda wangu naotaka. Sawa bwana, nyinyi nenda nyumbani. Wewe fanya vipi nenda wewe. Sawa.
Sasa wewe cheki, wewe mimi kama wewe utaenda nyumbani leo aje, mimi nitamleta paka huko penye unakaa.
Sikiliza, wewe fanya hivi, wewe nenda wewe. Mimi siendi. Acha nile raha za dunia, acha nijilambe, nitaachaje kujilamba na watoto wazuri.
Kwa hivyo wewe unakula raha za dunia.
Acha nile raha za dunia, wewe mfate kama wataka kwenda wewe nenda. Mimi siendi.
Hivi unaniona mimi maisha nakaa mimi ya kukimbia kimbia, alafu unaniambia unakula raha za dunia rafiki yangu.
Acha nijilambe mwenyewe au vipi?
Haya sawa bwana.
Acha wewe kama wataka nenda wewe bwana.
Sawa.
Tusumbuane akili.
Kama wewe, nani kama wewe, nani kama wewe Bwana.
Ah. Gaga boy. Ni wewe? Ha?
Wewe ni nani ndugu yangu?
Ati wewe ni nani? Wewe si umekuwa mganga wewe, kwani umeacha uganga sasa hivi umedunga suti ya kanisa?
Hivi nikuulize ndugu yangu, mimi kweli mimi ukiniangalia muonekano mimi nakaa mganga kweli mimi?
Umeacha uganga wewe? Usiniambie umeacha uganga, umeokoka.
Mimi ndugu yangu sasa mimi namtumikia Bwana.
Sasa wewe endelea kumtumikia Bwana sasa hapo umenena sasa.
Ndugu yangu, ningependa ubadilike ndugu yangu. Neno la Bwana linasema, niiteni nami nitaitika, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Yaani wewe mshirikina mkubwa mwenye unanipatia paka mimi madawa ya uchawi. Hivi sasa unanifundisha neno la Mungu.
Ndugu yangu,
Sasa wewe fanya hivi. Mimi sasa naenda kukula Krismasi. Unaona? Wewe acha kunidanganya umeokoka bwana rafiki yangu. Wewe sema tu bwana. Leo umeingia wakati wa Krismasi, Mungu Mwenyezi Mungu amekuponya. Unaanza kunena mambo ya Mungu. Twende tukule Krismasi rafiki yangu.
ndugu yangu, ndugu yangu, mimi ninachotaka kukwambia, badilika. Mimi nilikuwa mganga kweli, lakini Mungu amenibadilisha, ndio maana unaniona sasa hivi kwenye nimetoka nyumbani naenda zangu kanisani. Ndugu yangu,
Umeamua kwenda kanisani Bakari? Eh? Bakari mganga Bakari. Umeamua kwenda kanisani? Mungu kweli anaponya. Mungu ni mkubwa na Mungu anaponya na ataponya.
ningependa pia wewe ndugu yangu ubadilike.
Yangu. Wewe enda salama, hata enda utuombee kabisa. Enda kanisa utuombee. Sisi pia sisi tuache kukua waganga watapeli.
Sasa ndugu yangu, kanisa langu linaitwa DHRM. DHRM. Inapatikana hapa Fisheries hapa. Kwa hivyo ndugu yangu, ningependa sana ufike Jumapili.
Kanisa yako.
Kanisa ambayo nishafungua.
Wewe umefungua kanisa?
Nishafungua kanisa.
Sikiza wewe kaka, sikiliza venye wenzako anasema. Sasa umeacha uganga unafuatilia wizi.
Hapana, mimi si mwizi. Na mimi hata nimekuja kuchukua kuku ya Krismasi, mimi si mwizi.
Ndugu yangu, ndugu yangu.
Mimi si mwizi.
Uenda wapi ndugu yangu? Kwani ashaanza kushikwa na wazimu nini?